Roho ya kucheleweshwa inakufanya wakatae watu wa maana kwenye maisha yako. Inakufanya wakatae watu waliotumwa na Mungu kwako kukusogeza, kukupigisha hatua moja mbele. Ila roho ya kucheleweshwa inakufanya uwakatae ili ubaki kwenye hali ile ile uliyokuwa nayo bila kutoka. Roho ya kucheleweshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako hapa walitakiwa wamepata kazi miaka mingi iliyopita, mpaka leo hii wanatafuta kazi hawana. Roho ya kucheleweshwa. Kuna watu wako hapa walitakiwa wao wameshaolewa, lakini kwa sababu ya roho ya kucheleweshwa iliwafanya wao wenyewe wawakatae watu waliokuja kuwaoa. Roho ya kucheleweshwa. Haleluya, haleluya. Kuna watu walitumwa na Mungu kwenye maisha yako wakusaidie mama, wakusaidie baba, wakusaidie kijana, utoke ukwamuke, wakukwamue mahali ambapo umekwama kwa muda mrefu, lakini roho ya kukuchelewesha imekushikilia, imekufanya uwakatae watu wa maana, uwakatae watu waliotumwa na Mungu kukusaidia. Roho ya kucheleweshwa. Lakini siku hii ya leo Mungu ametupa neema tena ya kwenda kushughulikia kila roho iliyokuchelewesha kwa muda mrefu, iliyokufanya ukae kwenye mateso, iliyokufanya ukae kwenye tabu, iliyokufanya ukae kwenye matatizo kwa sababu ya roho hiyo. Haleluya. Bwana yuko hapa kukusaidia. Yesu amekuja mzima mzima kukukwamua. Yesu amekuja mzima mzima kukushika mkono. Yesu amekuja mzima mzima akutoe mahali ambapo umekaa kwa muda mrefu, akuinue kwenye viwango vipya vya maisha yako. Haleluya.